Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango akizungumza kwenye sherehe za uzinduzi wa jimbo jipya Katoliki Bagamoyo Mei 4, 2025 amesema napenda niwahakikishie Watanzania na wapenda amani na usalama kuwa tayari serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imeviagiza vyombo vya dola kuwatafuta, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria waliohusika na tukio hili na wale wote watakaothibitika kujihusisha na matukio kama haya hapa nchini ambayo hayakubariki kabisa mahali popote. Naomba sana mahashamu, maaskofu na wote waliohimizwa na tukio hili kushambuliwa kwa Padri Charles Kitima, katibu mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kujikabidhi kwa Mungu pale tunapoumizwa na udhalimu kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 19 ambayo inasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isipo haki. Aidha, nawasihi sana Watanzania wote tuendelee kupendana na kusimama pamoja kulaani matendo haya mabaya yasiyo akisi Tanzania yetu inayosifika kwa kisiwa cha amani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.